Kwingineko, habari za kuuawa kwa watu 36 kwenye timbo moja katika kaunti ya Mandera zimeibua majonzi tele katika eneo la Chaka, hii ikiwa ni kaunti ya Nyeri. Kwa nini? Inaibuka kwamba baadhi ya wenyeji walikuwa wamesafiri kutoka kaunti hiyo hadi kaunti ya Mandera kufanya kazi kwenye timbo hilo, hasa kwa kuwa wamekuwa wakifanya kazi katika timbo moja kaunti ya Nyeri kabla ya kupata ajira bora zaidi katika kaunti ya Mandera. Wakati huo huo, gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua ametangaza kwamba watu 18 kati ya 36 waliouawa walikuwa wenyeji wa Nyeri. Carol Nderi ametembelea vijiji ambavyo vilikuwa vimeathirika.
Chaka, kaunti ya Nyeri. Majonzi tele kutoka boma moja hadi lingine. Tunawapata jamaa na marafiki wakiomboleza vifo vya wapendwa wao waliouawa kinyama katika kaunti ya Mandera. Hapa Chaka wakazi wamejikusanya katika makundi madogo madogo wakinong'onezeana kwa huzuni kuhusu maafa yaliyowapata wenzao. Paulina Muthoni amempoteza mwanawe.
Neiba yangu akakuja akaniambia anapigiwa simu ni mtoto yake, akamwambia Wachogo anaua saa 7.
Tunaelekea nyumbani kwake katika eneo la Gatei tunapokutana na babake na dadake Bernard Washogo.
He was beheaded. He was beheaded. That is the information.
Dadake Washogo, Martha Kagure, ambaye ni mtoto wa kike wa pekee katika familia hii ya watoto watano, anasema alizungumza na ndugu yake mara ya mwisho jana.
Though he was a brother to me, he seemed to be like a dad because he would do anything with that work of quarrying.
Hali hii ya masikitiko na vilio ni sawia katika boma hili hapa Aguthi, ambapo mabinamu wawili Jackson Mushiri na Simon Jaramba pia waliuawa Mandera.
Kachukua simu nikampigia, nikampata mteja.
Margaret Mushiri amezidiwa na machungu ya kumpoteza mumewe Jackson Mushiri. Hapa wanaomboleza vifo vya watu wawili. Uchungu wa kuwapoteza wanao mikononi mwa magaidi ni mwingi, wasiamini kuwa hawatawaona tena wapendwa wao. Roni Weru Wangoi aliuawa kinyama Mandera na hatima ya Peter Nyaga haijulikani bayana. Lakini kutopatikana kwa simu kunawahangaisha zaidi.
Akaniambia ati amesikia wale vijana watatu wa kutoka Tharaka wamekufa.
Wingu la taharuki limetanda katika eneo hili la Chaka, kwani wengi wa waathiriwa wa mkasa wa Mandera walikuwa wakifanya kazi hapa kabla ya kusafiri kuelekea kutafuta mapeni, na basi wenzao katika eneo hili wamesalia na wasiwasi wakitaka kujua hatma ya wenzao.
Ni watu kama nne. Kuna wawili wa Gatei, mmoja wa Nyaribo na mwingine wa hapa Kericho.
Kuna watu wengi sana wako kwa kichaka, wanajaribu vile watatoka kwa kichaka.
Na wanauliza hali hii ya ukosefu wa usalama nchini itasalia hadi lini? Carol Nderi, KTN, eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri.